Kwa neema ya Mungu ni mjumbe wenu hapa Mwatate, na zaidi ya yote Yesu ni Bwana na Mwokozi wa moyo wangu. Nataka kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii kubwa sana ambayo ameifanya kwetu sisi hapa watu wa Mwatate. Na watu wa Mwatate, kuna mambo yamefanyika hapa kwa muda wa miezi 4 kama tukifikiria ama tukikumbuka. Kwa miezi 4, mara ya kwanza tulimkaribisha hapa madamu wetu First Lady. Mnakumbuka? Hapa hapa Mwatate. Miezi 3 iliyoisha tukamkaribisha rais wetu hapa hapa Mwatate. Leo tunamkaribisha nani? Deputy President hapa hapa Mwatate. Kuna nini Mwatate? Eh? Yaani neema ya Mungu imezidi upande wetu. Kwa hivyo nimesikia kumshukuru na kumtukuza Mungu sana. Na kuna sababu, na niliwaambia wakati tulikuwa tunatafuta kura, umuhimu wa kuchagua viongozi ambao wanamjua Mungu. Maana Mungu ndio hapo anafuata akaweze kufanya mambo yake. Si mnaona vile anafanya mambo? Sasa imebaki tu wakati mwingine mtaona Trump naye ameingia hapa kaja Mwatate. Kwa Mungu hakuna lolote ambalo haliwezekani. Ni bora tu tuendelee kumwamini. Na nashukuru watu wa Mwatate ni watu ambao tunamcha nani? Mungu. Nataka nimshukuru Deputy President kwa ile kukubali mwaliko wa mama yetu hapa ili akaweze kumshukuru Mungu na sisi tukiendelea kushukuru pamoja na yeye kama mwenyekiti wangu alivyosema. Huyu ni Mrod Mbai, ni mwenyekiti wa komiti ambayo tuko nayo pamoja, inaitwa Public Participation. Huyu ni chairman wetu na tumekuwa naye Mombasa wiki mzima, hata jana ndo nafikiri hiyo nino tulimaliza hiyo retreat. Na huyo mrefu kabisa kuliko wote Ruku tuko naye kwa kamati moja, rafiki yangu mkubwa. Tena kumbuka wakati mwingine tulimsukuma sukuma sana tukimwambia Ruku, leo tunakushika mashati utupeleke tukamwone nani? Deputy President. Kaniambia acha nitawapanga, na najua bado anaendelea kupanga hilo. Ni mtu mzuri. Nataka kusema ya kwamba kumpongeza Deputy President wetu, maana hatujaona haya, tunaona ni kama maajabu, mastajabu ya Musa. Maana tumekuwa na Deputy President ambaye wengine wametangulia kusema ya kwamba alikuwa ni wa eneo fulani wa shares, na nasikitika ya kwamba huyu mtu hatujamuona kutoka wakati campaign ziwe zilikuwa zinafanywa, president akifanya campaign hapa akiwa deputy president hajawahi kukanyaga hata Taita, not alone Mwatate, leave alone Mwatate. Kwa hivyo tulikuwa tunaona tunajua president tunamuona, lakini deputy hatufanyi nini? Hatumuoni. Lakini leo tunashukuru ya kwamba kwa mara ya kwanza deputy president akaona ya kwamba ni vyema kabisa nikaweza kufanya shukurani ya kwanza Taita Taveta, mahali kunaitwa wapi? Mwatate. Kwa county ilikuwa sub county iliyobarikiwa. Kwa hivyo tunakupongeza na tunasema ya kwamba, maana sisi ni watu tunasoma maandiko, ya kwamba makusudi ya Mungu hakuna siku hata moja huyu anazuilika. Nilikuwa nasikia ndugu yangu Sijui Mwashako akiongea manani ya kwamba mwanzo wakati 2022 hapo mkipanga panga mambo yenu, mliketi mkajaribu kufanya uchaguzi, ikaonekana ya kwamba wewe ndio unafaa. Lakini kwa sababu kulikuwa na makusudi ya kibinadamu hapa na Mungu akaachilia likafanyika. Lakini ya Mungu ni lazima yafanye nini? Yatimie, na tumeona yakitimia. Neno la Mungu limethibitika leo. Maana maandiko yametuambia kwamba kila neno Mungu alilolituma atalifuatilia alifanye nini? Alitimize. Na amelitimiza leo, ndiposa tumeona ya kwamba Mungu alilokusudia kwamba tupate deputy president ambaye ni mtu anajua Mungu, ni mtu analeta watu pamoja, basi wakati huu muone na mjue kwamba Mungu yuko na ni Mungu wa mpango. Kwa hivyo tunakushukuru na nasikia kukaribisha sana hapa Mwatate, na tunakupenda. Na nashukuru ya kwamba tuliahidi hasa watu wa Mwatate na Taita kwa ujumla, Tumekaa kwa upinzani kwa miaka karibu 22. Ndiposa najua kwa sababu hiyo mambo ya shares ikiingia hapo tunasahaulika. Na rais tukamwambia kwamba kutoka sasa tumeokoka. Ha? Na tukaokoka kutoka wakati huo, tukakubali ya kwamba sasa tunafanya kazi tukishirikiana na serikali. Na naibu wa rais, nataka kukuambia kwamba baada ya hivyo wananchi wamekuwa na expectations nyingi sana. Wakijua, hata juzi usiku nilikuwa nazungumza na rais nikamwambia, unajua sasa pale bwana, wananchi sasa wanauliza mambo mengi. Je, tumeingia hapo tutapata nini? Kama vile watumishi walimuuliza Yesu, je, tukikufuata wewe tutapata nini? Na leo nasikia kumuuliza deputy president wetu, tumeingia hapo na miguu yote, na ninaamini nitaita Taveta yote. Kwa hivyo ninaomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President, lakini nafikiri kushatolewa unabii hapa ya kwamba baada ya Mheshimiwa Ruto hapo tutamaliza baadaye baadaye. Kwa hivyo tuko na expectations nyingi kama vile wajumbe walivyosema, sitarejelea. Tuko na shida kubwa sana hiyo barabara yetu, tunakuwa na maswali mengi, hii yetu ya Taveta hapo Ilasit na mengi. Tuko na shida ya stima, hasa hapa Mwatate tuko na hiyo shida, na yote hapo hayo yanatakana basi mtusaidie kuyatekeleza. Lingine la mwisho ambalo nataka kuomba Mheshimiwa Deputy President, limeongelewa na MC wangu, nataka kuwa in particular. Tuko na shule ambayo iko hapo porini inapakana na National Park, inaitwa Manoa Secondary School. It's a mixed secondary school. Iko na matatizo mengi. Wakati watoto wetu wanatoka nyumbani wakienda shuleni, hapo tuko na conflict kubwa sana na wildlife. Ndiposa ukasikia ameongea in general, lakini nataka nikuombe tu niwe in particular kwamba hiyo shule tungepata tu boarding, tusingesaidia wanafunzi wetu. Maana wakati mwingine hawaendi shuleni, wakati wanyama wanazunguka zunguka hapo. Na population ni kubwa, lakini iko mahali ambapo imeshikana na National Park. Na la pili, kwa hiyo hiyo shule nilikuwa naomba utupatie, utuwezeshe tu tupate transport na tupate basi. Tukipata hayo hivyo vitu viwili, Mheshimiwa, tutakumbuka hii siku. Tukumbuke kwamba siku moja tarehe 10 mwezi wa 11 2024 tulishukuru pamoja na Deputy President hapa Mwatate, maana hii shule iko hapa kwa wadi yake. Kwa hivyo ni ombi letu kwa unyenyekevu sana, Your Excellency, uweze kutusikia kwa hilo tu, iwe ni alama. Kama kuna mengine yatafanyika polepole, lakini hilo nakuomba ukaweze kutushika mkono kwa hayo machache nasema Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Shake kwa mazungumzo mazuri na msimamo huo wako thabiti. Na kama tulizungumza na yeye jana, ananiambia dada, naibu wa rais anakuja Mwatate. Nikamwambia ndio anakuja. Akaniambia hizi baraka. Nikamwambia wewe ni mbarikiwa na Mwatate sasa inaendelea kubarikiwa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Nakumbuka mchungaji Evans, Apostle Evans alikuwa ameshinda akiniambia, mama Haika, hii serikali kwani Mwatate yeko na ki jinginde pata abagenyi baba.